Ambalo pamoja na kwamba wanaweza kuhuku mzinga, lakini linaweza kutumika kufanya kazi zingine za kijeshi kadri ambavyo imeamriwa. Na mzinga hapa umelala kwa maana ni kwamba ni kuhusu, ni huzuni, ni ishara ya majonzi, sio vita. Ungekuwa umekuwa elevated juu ungesema labda vita. Na hii gari ambayo wamepanda ni maofisa wakuu wenye cheo cha brigadia jenerali ambao nimesema kama mwanzo, kwa sababu protokali za kijeshi itifaki zinasema kwamba mwili wa amiri jeshi mkuu utasindikizwa na mabrigadia jenerali.
Asante, asante sana Luteni Hope Dagaa kwa maelekezo haya. Wananchi mbalimbali ambao wamefika katika uwanja huu wa Jamhuri wamesimama hapa kuweza kutoa heshima yao ya mwisho kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aweze kupumzika na kumeza mate kidogo.
Na nyuma linalopita sio kikosi, pia ni kikundi cha maafisa wakuu wa wenye cheo cha kanali. Wao ndio wabebaji wa mwili wa aliyekuwa amiri jeshi mkuu.
Na tunaona na magari mengine yamekuwa yakifuata mwili huo. Haya nayo labda yanaashiria nini pia?
Ni magari ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ambayo yako kwenye paredi hii. Kwa hiyo yanaongozana kwenye paredi hii. Ni magari ya jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania ambayo yako kwenye paredi, kwa sababu paredi inakuwa na mchanganyiko wa vitu vingi sana. Yeah.
Na asante Hope Dagaa, unatusaidia mambo mengi. Hilo gari maalum ambalo limebeba mwili huo wa mpendwa wetu jemedari wetu, kitaalamu hasa linaitwa kijeshi, tuseme linaitwa nini?
Ni gari maalumu kwa sababu ya shughuli za kijeshi, sio kwa sababu ya kuvuta mzinga tu, lakini linafanya shughuli zingine za maparedi mbalimbali ambayo yanakuwa yanaendelea. Ni gari ambalo linashughulika kwenye paredi kwa sababu gari ni lingine na mzinga ni mwingine. Kwa hiyo wakati ambapo inatakiwa kuvuta mzinga, wanahuku mzinga, linafanya kazi ya paredi za mizinga, na wakati hamna paredi ya mzinga, basi kwenye shughuli dhifa za kitaifa ambazo amiri jeshi mkuu anaweza kulitumia au maofisa wakuu wanaweza kulitumia kwenye shughuli mbalimbali za kiparedi. Ni gari tu.
Hata katika shughuli za uhuru, shughuli mbalimbali zile za kitaifa za maadhimisho ya Muungano, tumeona pale huwa yanatumika. Bila shaka ndio hili au hili tofauti kidogo?
Naam, uko sahihi kabisa. Ni gari ambayo huwa inatumika kwenye dhifa mbalimbali za kitaifa. Ceremonial inakuwa linafanyika.
Naam, mtazamaji, hii ndio mara.